Tayari. Bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Alpha Mtonga Midfield Kisheti. Tupo ndani ya Komwarabu, ndani ya Chalinze kuna sehemu moja inaitwa Komwarabu. Huku bwana kuna mashabiki tofauti tofauti. Kuna mashabiki wa Simba, wa Yanga na wa Azam. Wengine wapo wa Singida Fountain Gate. Lakini leo niko na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga. Tukizungumzia mchezo wa dabi wa kesho kati ya Simba na Yanga. Simba alipoteza mchezo wa kwanza kwa goli 5, lakini leo watu wanazungumzia, lakini kesho anaenda kuhitimisha. Kesho ndo tutamjua nani bingwa nani sio bingwa. Yanga akishinda anaenda kuwa bingwa kwa sababu atakuwa amemwacha alama nyingi sana mtani wake. Bwana, mambo vipi kwanza?
Huo ni aje?
Kwa majina?
Naitwa Karimbino.
Karimbino.
Yes.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga kindakindaki yani.
Yanga lia lia.
Yaani usiulize.
Bwana, kesho tunaelekea kwenye dabi.
Ndio.
Simba na Yanga. Unazungumziaje mchezo wa kesho?
Ni mchezo mwepesi sana. Ni mwepesi kutoka ubora wa kikosi cha Yanga Afrika.
Ndio.
Yeah.
Mchezo mwepesi wakati huo hakuna dabi ngumu sana East Africa kama Simba na Yanga. Kwa nini umeregeza umesema mwepesi?
Yaani kutokana na Yanga Simba jinsi ilivyooza.
Ndio.
Sababu Simba imeoza. Yaani ni mchezo ambao tumechukulia kama mchezo wa kawaida tu.
Kweli.
Ni kama mchezo wa tunaenda kucheza na Majimaji au tunaenda kucheza na Chalinze United. Hatujaifikiria hii game. Umeona, kwa sababu sisi ukiangalia Yanga katika ubora wake hata katika ligi hapa ni kama yani tumewazidi uwezo wa yani klabu zote tumezizidi. Tunatamani hata tuhamishwe ligi yani tukacheze South huko ndo ligi ambayo
Ukachezee South wakati huko ukiwa huko mtani wako amekuwa amemwacha alama 9 akiwa na mchezo mmoja mkononi.
Mtani wetu kwanza kashachoka. Pointi anatuachia yeye. Yaani ubingwa anatugea yeye mwenyewe. Hapa naenda kuthibitisha mechi imeisha, hajui tu anapigwa ngapi. Ataenda kuzuia ili mradi asipigwe nyingi, lakini akijichanganya hata 8 raundi hizi zinafika.
Goli 8.
Zinafika akijichanganya.
Bwana, kulia kwangu nina shabiki wa Simba naye. Bwana, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa